Pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema. Yesu awaita watu wake waje wakimbie hasira yake Mungu, wasiangamizwe pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema. Huyu mwanamke awakilisha kanisa la Shetani linalofundisha mafundisho ya uongo. Mnyama ni utawala na mamlaka anayotumia kuwavuta wengi wamuasi Mungu wa mbinguni. Mataifa mengi amewaletea kwa mpigo yake. Analo jina baya, Babeli mama wa makahaba.
Hukumu yake ipo Babeli huyu mkuu, ataangamizwa, asema Bwana. Machukizo yake, udanganyifu wake, maangamizo yake ni ajabu kubwa.
Yesu awaita watu wake waje wakimbie hasira yake Mungu, wasiangamizwe pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema. Yesu awaita watu wake waje wakimbie hasira yake Mungu, wasiangamizwe pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema. Waovu wote watafanya vita na Mwana-Kondoo, naye atashinda, maana ni Bwana wa mabwana. Waaminifu wote waliomkubali Mwana-Kondoo, hao ndio washindi, washindi wa milele. Waaminifu wote waliomkubali Mwana-Kondoo, hao ndio washindi, washindi wa milele.
Hukumu yake ipo Babeli huyu mkuu, ataangamizwa, asema Bwana. Machukizo yake, udanganyifu wake, maangamizo yake ni ajabu kubwa.
Yesu awaita watu wake waje wakimbie hasira yake Mungu, wasiangamizwe pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema. Yesu awaita watu wake waje wakimbie hasira yake Mungu, wasiangamizwe pamoja na mwovu. Muda ndiyo sasa wa kuamua jambo jema.